After touring the coast region for about 4 days, the Jubilee Brigade today stormed Nairobi County to seek support for their re-election bid. The team led by President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto castigated the opposition for stifling with the mandate of the electoral body IEBC, saying Kenyans are prepared for the August polls.
Wanamangamanga kotini, mara wanasema ni BVR, mara wanasema ni commissioners, mara wanasema ni voters register, siku ingine wanasema sijui ni nini. Leo wamerudi kotini, lakini mahakama sasa imewasaidia kuwaambia wawache kumangamanga kotini. Uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8.
William Ruto said opposition has sensed defeat and that is why they are busy with the court cases to interfere with the stipulated date of the polls.
Sasa kwa sababu mahakama imesaidia watu wa mtego ya kunasa ili wawache kupoteza muda wao na muda wa Wakenya kumangamanga kotini na makesi, sasa wajipange, watafute sera.
President Uhuru Kenyatta urged the Nairobi residents to avoid the mistake they made in 2013 to vote for an opposition that has made them to suffer insufficient service delivery.
Mimi naambia ndugu yangu Peter Kenneth, wewe ni ndugu yangu, mlishindana. Sisi hatutaki Nairobi iendeshwe tena na wale ambao hawaelewi shida ya Nairobi.
Tunataka uchaguzi huu unakuja tuhakikishe sawa sawa ya kwamba tumeweza kushinda serikali ya kitaifa, tuhakikishe ya kwamba tumeshinda serikali ya kaunti, na ndio tuweze kupeleka mambo ya Nairobi mbele.
Kenyatta expressed confidence with the Nairobi Jubilee team drumming up support for their gubernatorial candidate Mike Sonko.
Kila siku ni kilio cha vile watu haswa wafanyibiashara wetu wadogo wameteswa na county government hii ya Nairobi. Nyinyi wenyewe kwa uchaguzi wa mchujo ndio mniletea huyu kijana Sonko. Nyinyi. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli?
Ni kitendawili ama ni Uhuru Kenyatta? Ni mtego wa kunasa ama ni Jubilee?
The president, however, found it hard in supporting the Dagoretti South parliamentary candidate John Kiarie, where the incumbent Dennis Waweru fell in the party primaries, joined the Jubilee rallies.
Joede no komoshida inywe. Neguo tukishinda hata Deno atakuwa ndani ya serikali yetu.
Mtampatia mbunge wa Jubilee awe jeshi yake kule bunge. Kati ya Kidero na huyu Mike Sonko, nani anaelewa shida ya Nairobi kuliko mwingine?
Nairobi yetu ni chafu. Nairobi yetu iko na msongamano wa magari. Kolera imeingia kila mahali, mpaka Kidero mwenyewe ameshikwa na kolera.
The president spoke strongly for the Jubilee's candidates in Nairobi, including Mike Sonko, Johnson Sakaja, Rachel Shebesh, and Beatrice Elachi.
Tumeteswa, wananchi wako wamepata shida kwa miaka 5 iliyopita. Kila mtu kiangalia sura yake amechoka na uongozi wa gavana anaondoka ambaye anaitwa Kidero. Sisi watu wa Nairobi tumesema siasa za ukabila zimepitwa na wakati. Nairobi tunasema kulialala, tunasema tu.
Tuhinge hoteli cia guthukia kura cia Jubilee. Ofindu fichenjanga. Mumeona Mheshimiwa Rais? Mumeona naibu wake? Tutasimama na Jubilee.
Jubilee held several rallies including Dagoretti South, Embakasi, Kasarani and Huruma. With only 18 days left before the August polls, the big question remains, will Nairobi Senator Mike Sonko clinch the governor's seat?
And is President Uhuru Kenyatta also going to clinch the presidential seat in the August polls? Reporting for Ebru TV from Dagoretti South, I'm Jeff Khaemba.